Kaunti ya Bomet ambapo serikali ya kaunti ya Bomet inatoa pakiti mbili za maziwa kwa wiki moja kwa kila mwanafunzi wa shule ya chekechea ili kupambana na utapiamlo na vilevile kuboresha mahudhurio darasani. Mradi huo unalenga kunufaisha watoto 54,000 kutoka shule za umma na nyumba za watoto wenye ulemavu katika kaunti hii. Mpango huu unalenga kushughulikia masuala ya lishe na uhifadhi wa wanafunzi katika zaidi ya vituo 500 vya ECDE katika maeneo bunge matano ya kaunti hii ya Bomet Mashariki na Bomet ya Kati, Chepalungu pamoja na Sotik. Martin Mwaura ana mengi zaidi.
Katika shule ya chekechea ya Chepngaina, wanafunzi wote wako makini wakimsikiliza mwalimu. Wanafunzi wote 18 wamehudhuria darasa. Katika shule jirani ya chekechea Kapsimotwa, mpangilio na wingi wa viti darasani ikiwa ishara ya wingi wa wanafunzi darasani. Hapo awali haikuwa hivi, kwani ilikuwa vigumu kupata wanafunzi wote darasani na madarasa mengi mahame kutokana na wanafunzi kuacha shule. Kisa na maana, ukosefu wa chakula na viwango vya juu vya umaskini.
Back before this program came in, learners, some even parents were not even able to contribute for that uji which they used to get. So most of the learners, when they were told to go for money, they will stay at home. But after this was introduced, you find that many learners, the number has increased. So the feeding program has increased the enrollment.
Mpango huu ambao ulianzishwa miaka michache iliyopita ulijiri baada ya kaunti hiyo kusajili kiwango cha utapiamlo cha asilimia 36 ambacho ni cha juu kuliko kiwango cha kitaifa cha asilimia 26.
The governor saw it a need to start the interventions for early years to improve the nutritional status. When the milk was introduced in 2022, there was an increase of learners, an increase of over 3,000 children.
Kuanzishwa kwa mradi huu wa kuwapa wanafunzi maziwa shuleni ni sawia na ule mradi ulioanzishwa nchini Kenya na rais wa zamani Daniel Arap Moi miaka ya 90.
We are actually dedicated to see to it that our young kids have actually have the right material, have the right nutrition, and even they are appealed both emotionally, physically, and even socially.
Ili kusaidia kilimo, kaunti hiyo kwa sasa inategemea kampuni ya KCC katika juhudi za kusaidia wafugaji wa ng'ombe wa maziwa katika kaunti.
We are using the KCC milk to 200 mils per learner. We also provide the furniture to the ECDs, whereby we acquire the furniture from our polytechnics, the vocational training institution, whereby we give them the tender to provide the seats, then we give to the ECD learners.
Aidha, mpango huo unalenga kutoa nafasi za kazi kwa wanabodaboda katika kaunti hiyo.
We engage our communities to transport the milk through the Boda Boda Sacco. So they are the ones who come to the collection centers to transport the milk. And the milk, we store them in our vocational training centers, stores, or in our health centers in safe areas, so that the Boda Boda people will come and take them to their ECD centers.
Kaunti inanuia kuendelea kupanua mpango huo kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata pakiti ya maziwa kila siku. Martin Mwaura, NTV, kaunti ya Bomet.